Ameni, ameni. Mimi nimewezaje, nimeshindaje kutoka kwenye hilo janga la kujizini na kujichua? Ni katika kutii maagizo ambayo nilikuwa nikipewa, lakini niende moja kwa moja kusoma hoja ambazo kwanza ukisikiza kwa makini, naamini Mungu atakusaidia sana. Nadhani unaweza kuwa unasikia sauti ambazo sio rafiki sana, nipo kwenye maeneo ya kazi, ila naamini tu kwamba sauti yangu itakuwa inasikika na kilicholengwa kitatimia vizuri kabisa. Hoja namba 1 ni kuomba zaidi ya lisali moja kwa siku. Najua maombi sio kitu cha kuzoea, sio kitu ambacho mwili unakuwa una support, hapana, ila kwa kuambia mwili kwamba kwa maombi haya nitaweza, kwa maombi haya nitashinda. Kwa wewe ambaye hujawahi kuomba, pengine usali kabisa, hujui Mungu au uliwahi kusimama na Mungu baadaye ukaja kurudi nyuma, nikwambia tu unapoingia kwenye maombi usianze kukemea na kuvunja, kutafuta kukemea yule pepo la tamaa. Wewe omba msaada wa Mungu. Zile nguvu za Mungu zikiwa nyingi sana, Mungu, msaada wa Mungu, Mungu nisaidie, Baba niwezeshe, siwezi mimi bila wewe, nisaidie, nisaidie, Yesu nisaidie. Na niliambiwa mimi kwamba navyoomba muda mwingine nikiona kama maombi yanakuwa magumu sana, basi niite tu Yesu, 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 zile Yesu zile, na kuita Yesu, hata kama muda mwingine kama kina kuwa mbali, ila zile Yesu zilinisaidia. Ingawaje sasa baada ya kusogea, napokuwa kwenye maombi siti tu Yesu, naita msaada mwingi sana na kuomba anisaidie katika mengi, na kushukuru sana kwa sababu pia nimeshaona faida kadha wa kadha. Hiyo utasoma kwenye Luka 18 mstari wa kwanza kwamba imetupasa kumwomba Mungu bila kukata tamaa. Anachokijua Mungu anaangalia ule moyo, hata kama unaweza kuwa unaomba muda mwingine maombi yanakuwa magumu, ni kama unashambuliwa, ila Mungu hata ule moyo ambao unakuwa nao kwenye maombi na ile nidhamu atitazama na kukusaidia. Cha pili ni kuwatenga marafiki ambao walikuwa wanakupelekea kufanya upumbavu, kufanya ujinga, kufanya dhambi. Yaani wale marafiki ambao wanakuwa wanakushawishi muda mwingine kila mkikaa anaanza kusimulia, yeye jana alitoka na fulani, leo ametoka na fulani. Mimi hayo yalichangia kunichafua kwenye akili. Mimi najifanya ni kama nataka niwaokoe wale watu, lakini zile story nazifurahia, nazipenda kwa sababu kichwa kimejaa umalaya tu, sijaokoka. Lakini baada ya kujua wokovu na kuambiwa kwamba mimi natakiwa nipatikane kwenye maeneo, yani mtu akiwa akikutafuta ajue wapi pa kupata, akijua sifa saizi hayupo kazini, atakuwa kazini, hayupo, atakuwa kanisani kwa mida hii, atakuwa kanisani. Yaani unakuta mpaka watu wameshajua ratiba zako. Ni nini? Ni wale wale watu ambao walikuwa wanakujua kwamba wewe kwenye umbea saa 9 tunaenda kusengenya watu, saa ngapi tunakuwa maeneo fulani. Wale watu ni kuwatenga na kuwaweka mbali. Na hiyo nilivyoambiwa, nilivyosomea kwenye Zaburi 1 mstari wa kwanza pale kwamba hata kuketi barazani pa watu wenye mizaa ilinisaidia sana kujua kwamba Mungu naomba nisaidie, mimi natakiwa hata marafiki zangu au ni marafiki wale ambao watanisukumia kumpenda Mungu, na katika maamuzi yangu nilionayo haya na wokovu nilionao, basi sio watu wa kunivunja moyo, kwa sababu rafiki ambaye anakuvunja moyo kila siku unasema utamuokoa, hata hautamuokoa, ila yeye ndo atakuvuta. Basi kwa muda huu ambao hujaimarika sana, mweke mbali, ili wewe ukishakuwa na faida nyingi za Mungu alivyokusaidia ndio uweze kumsogeza, ukijua kwamba hapa hawezi kunivuta, ila mimi nitaweza kumsaidia. Cha tatu ni kuwa busy kwenye kazi na kwenye maombi na kwenye ibada. Sisi ni kitu ambacho mpaka baba yetu ametungia wimbo kusema kwamba kikosi kazi ni kazi, ibada, maombi. Kazi, ibada, maombi. Kazi unakuta yani kamekuwa ni kama kawimbo sasa. Yani hauna muda wa kupoteza, hauna muda wa kupoteza. Wewe haupo kazini, upo kwenye ibada, upo kwenye ibada, upo kwenye maombi. Ibada ni Jumapili, Jumatano na Jumapili, Jumatano na Jumamosi. Na niseme kwamba kwa wewe ambao unataka kushiriki ibada hizo, utaniandikia tu hapo au nitakuelekeza vizuri, ni kwa sababu zinakuwa ni kuna watu wanakuwa Australia, wanakuwa Marekani, wanakuwa Canada, wanakuwa wapi, wanafuatilia ibada hizi kwa njia ya mtandao na wanasaidika na wamepona sana na wamekuwa ni shuhuda kwa watu kadha wa kadha, wanakuwa na shuhuda nyingi za ushindi. Kwa hiyo na wewe popote ulipo, naamini unaweza kusaidika tu kwa kusikiliza kwa njia ya mtandao. Mazingira ya ushawishi kaa mbali nayo, usikae katika mazingira ambayo unajua kwa mazingira hayo yanakupelekea kurudi nyuma, yanakupelekea na mda mwingine ukuta unalala kitandani usingizi hauji. Baba anatuambiaga ukilala kitandani ukikuta usingizi hauji, wewe amka, omba maombi au soma Biblia, kwa kufanya tu chochote ambacho yani uwe busy, akili isikae, kwa sababu unakuta ukikaa kitandani unaanza kuwaza. Ni kwa nini usingizi unakosa? Unaanza kuwaza, hivi yule kaka amesemaje pale? Amesema eti ananielewa. Ananielewa kwa namna gani sasa? Hayo mawazo yanakuja baada ya kukaa muda mrefu kitandani, umekaa tu hauna usingizi, na unakumbuka kabisa kama ulivyokaa kitandani ukakosa usingizi, ni kitu gani sana alikuletea? Alikuletea hiyo hali, ukaona kama unajisikia vibaya, ukaona ni kama umemisi kuolewa, umemisi mwanaume, kwa nimelala na mwanaume hapa kitandani hapa, sijui ingekuwaje kuwaje. Basi kwa kuwaza sana ndio sana kwambia kwamba mwanaume hayupo, lakini kuna njia mbadala ambayo unaweza ukavuta hisia Yule mwanaume uko mbali, lakini ukavuta hisia huko, unaona ni kama uko naye pale pale, ni shetani amekutosha. Ni nini? Umekaa kwenye mazingira ambayo sisemi kwamba usilale, hapana. Ila unapokuta muda mwingine umelala usingizi, amka, haupo, amka uombe, soma Biblia. Yaani tafuta chochote ambacho utafanya kitakufanya uwe busy na kuondoa yale mawazo. Na kingine ni kuepuka video chafu. Yaani sasa hapo wewe muda mwingine na hizi wanazitumaga, muda mwingine ni Facebook, ni YouTube, unakuta video pale wanakuambia kabisa kwamba, au unakuta walivyoandika hapa, unaona kabisa ni namna ambazo sio rafiki kwako, lakini nakwambia, ngoja nione walifanyaje hapa, ngoja nione wali. Basi unakuta kama ni Facebook, kama ni YouTube, unakuta kwa kuangalia tu kama ni beat, unakuta ile video inakuja kuisha, wewe nguo imeloa ndani, unajiuliza, mbona mapambano makali? Kumbe sio mapambano, wewe ndio umejitafutia. Ulikuwa unasoma vya nini? Achana navyo wakati ambao na shetani hawezi kukwambia kwamba hapa utapotea, nakwambia hebu tuone hapa una nini? Wanasemaje? Hawa wajinga hawa. Eti wanasema eti amefumaniwa. Wanasema eti wanaonyesha picha ya ngono. Ngoja nione. Nione. Yaani unakabonyeza, unafanya ni kama unataka uone. Hapo ndo, yani hapo ndo unazidi kuchochea, unakuta ile hiyo ukija kujua kama hiyo video yakutendea haki, hakutendea haki mwili wako. Angalia ukimaliza kuangalia ile video na hizo picha, mwili wako unakuwa unajisikiaje, akili yako inakuwaje, hisia zinakuwa zinakupelekea kufanya nini. Basi ukiona huko zinakupelekea, hamia upande mwingine, usikubali, kaa mbali kabisa na zile video chafu, zile picha chafu ziweke mbali ili uweze kusaidika na kuweza kuwasaidia wengine pia. Na mtu aliyekuwa kwenye ramani yako mweke mbali sana. Mtu aliyekuwa kwenye ramani yako mweke mbali sana. Vile ambavyo ulikuwa unakuta unasema, mfano mimi akili yangu ilikuwa inaniambia kwamba mimi nataka nisome sana, alafu baada ya kusoma niolewe na mwanaume fulani, yani sio mwanaume ambaye yupo yupo Nyakyusa anasema mwanaume wa mbele mbele, yani yupo yupo ajitambue, unakuta huyu msafi lakini amesoma ndio, lakini aji kusugua meno, hamna kitu. Huyu anajua kwamba Bwana Yesu asifiwe, Biblia inasema, huyu kaka anahubiri huyu. Basi unakuta linakuja ni kama ni wazo hivi, kwa mfano awe ndo huyu, yani kwa mfano sisemi kabisa kabisa, yani awe ndo huyu tu. Unakuta ile wazo unapozidi kulikaribisha linakusogeza. Ile wazo likija lipinge kabisa, yani usikubali likae kwenye ufahamu. Ukuta linakuja kwamba je huyu, mwambie tu shetani mimi namtaka Mungu tu. Unapozidi kulikaribisha kusema je huyu, sema huyu ni kama sawa lakini hajasoma huyu, hamna kitu. Mimi ramani yangu ilikuwa kwamba nikija nije nisome, alafu nikisoma nije niolewe na mtu fulani ambaye amesoma na yeye, alafu ana hela, alafu akisha kuwa na hela huyo mtu nitawajengea nyumba nzuri wazazi wangu. Nitakuwa najipenda mimi, nitakuwa yani nitakuwa nampenda Mungu, nitakuwa natoa sadaka za, yani nitakuwa nawasaidia watu nikiolewa na huyo mwanamume, alafu na mimi nitakuwa nimesoma. Yale mawazo yale hayakuniacha salama. Hata wewe nikwambie kwamba hilo wazo haitatoka kirahisi, haitatoka kwa kuseta kwamba umuone kijana usikute muda mwingine. Na kuna wakati baba aliwahi kufundisha kanisani akasema kwamba wewe unapokuja kanisani tazama umekuja kufanya nini. Akasema unavyoomba ni kama kuna mtu bado yupo kwenye ramani, unakuta huyu unaomba akili nakwambia huyu hawezi kutoka kwa namna yote. Akasema wewe endelea kuomba tu. Na unakuta muda mwingine unaomba ni kama hali inakuwa ndo inazidi kuwa mbaya, unakuta wanajipanga kwenye akili, huyu je, huyu je, huyu je, huyu je, huyu je, huyu. Unakuta mtu anakuuliza swali ambalo lilikuwa zuri kabisa. Mtu anakuuliza, mfano mimi kuna mtu aliwahi kuniuliza, akawa ananiuliza, sikumbuka aliulizaje, lakini akawa anauliza ajue miaka yangu, ajue historia yangu, nimeishije, nilianzaje kwa hata kuumwa magonjwa, ugonjwa wa kansa. Yule mtu mimi kana mjibu tu, lakini baada ya kutoka pale nikakuta akili inaanza kuja. Hivi kwa nini ameniuliza hivi? Kwa nini ananiuliza historia yangu? Kwa nini? Basi unakuta ni nini hata yale mazingira wewe ukiona kwamba hapa sijavuka, hayo maneno yani yasiwe rafiki sana, usiyakaribishe sana. Wewe uwe busy kwenye kazi na kwenye shughuli zako, kwa sababu moyo wako una umuhimu sana, roho yako ni muhimu sana kuliko story, roho yako ni muhimu sana kuliko mazingira na marafiki ambao unajua kwamba kwa marafiki hawa sitaweza kufika mbali, sitakuwa salama nao. Lakini pia cha mwisho, wasikilize sana walioshinda. Kumbuka hiyo ya kwanza, hiyo ya ngapi hapa nimesema kwamba mtu aliyekuwa kwenye ramani yako mweke mbali kabisa. Waweke mbali, usikae karibu nao, ukiwa unatafuta nguvu ya Mungu na kujua kwamba Mungu, najua mimi hapa nitashinda, kwa sababu shetani anapokufikirisha mtu fulani na yeye ndo shetani anayekufikirisha, ndo huyo pia atamfikirisha. Kwa kuwafikirisha unakuta muda mwingine nakuja kugongana kwenye mazingira ambayo Yaani unajua kwamba kwenye mazingira haya najua kama sio Mungu Israeli nasema sana. Ninasema hivi kwa sababu nataka nikuepushie madhara. Mimi mwenzio nimejigonga katika mazingira kama hayo, hakujikuta najua kabisa kwamba mazingira haya sio rafiki, lakini unasema mimi nitamshuhudia mpaka ataokoka. Mimi nitamhubiria, nitakuwa namshuhudia yani mpaka ataokoka. Lakini kumbe wewe bado hujawa na nguvu ya kusema wewe mtu ataokoka. Zaidi zaidi yeye atakuvuta na kukurudisha nyuma. Weka mbali kabisa, futa kabisa, kama ni namba, kaa mbali kabisa. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafurahia kupiga story na vijana. Ni kweli sina mahusiano nao, lakini nafurahia tu zile story, yani mimi najidai kama nawashuhudia na hubiria Injili, lakini yote haya hakuniacha salama. Kwa hiyo naongea hivyo ili wewe usije kujigonga kama mimi nilivyojigonga. Wasikilize sana walioshinda. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Watii, wasikilize walioshinda, kwa sababu najua tuliharibika sana kwa kuambiwa huwezi kuishi bila mwanaume, huwezi kuishi bila mwanamke, huwezi kuishi bila ndoa, huwezi kuishi usipoishi bila mwanaume, basi kuna njia za kujitosheleza. Unakuta basi yale maneno yana sense, unakuta muda mwingine yanapokuwa yanasikika, mtu anapoongea anakuwa ni kama hayana nguvu. Ila ukishatoka unakuta yanakuwa na nguvu sana kwenye ufahamu sana, kwa sababu alikuwa anawekeza, alikuwa anapanda, na unakumbuka kabisa kwamba ukipanda mbegu moja, ukipanda punje moja ya kamwindi, utavuna mahindi mengi. Kwa hiyo hivyo hivyo, hiyo namna ambayo imepandwa kwenye mwili wako itakuja kwa wingi kabisa, haitakuja tena kama vile ambavyo ilikuwa. Najua tu kabisa hapo kwa uchache huo utakuwa umeelewa. Hiyo ni part 2, na kwa part 3 najua nitaelekeza kwa mapana sana kwamba jinsi gani kijana usafishe njia yako kwa kutii, ukilifuata neno la Mungu, kwa kufanya tu hayo, naamini Mungu atakusaidia sana. Neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Nimeongea haraka sana, pengine hujanielewa, sio dhambi ukiuliza tena, kwa sababu tumesaidika, tuweze kusaidia wengine. Kijana, unaweza kuishi bila mahusiano na unaweza kuishi bila njia mbadala, unaweza ukaishi kwa wokovu na Mungu akatukuzwa sana kwenye maisha yako. Mimi naitwa Sifa, niko hapa Mbeya mjini. Sifa zangu zimetapakaa kwingi kote ambako kila unakoenda utakuta wanakuambia ni mtu ambaye anaishi kwa namna gani. Sasa ni vile ambavyo nimetafuta kuishi na wokovu na kutafuta Mungu azidi kudhihirika hata kwenye mitaa inayokuwa anapatikana, basi unakuta tu ni Mungu anatukuzwa, Mungu anatukuzwa. Nikwambie na wewe popote ulipo inawezekana. Penye nia pana njia. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Amen.